Unanicha kuizi.
Nzuri tu kaitoa mdogo wangu Konde Boy, haina shida. Nzuri tu video yake. Wewe unaonaje? Usimchukie mtu kwa sababu hapendwi na watu. Video yake ni nzuri tu. Sikapa watu mstari, hajalewa lakini ana akili timamu. Nzuri tu video yake Harmonize mdogo wangu, hana shida na mtu. Hao watu wa kuweka pembeni hawana shida na mtu, hawana mdomo. Wale wanaojifanya nchi yao waongo. Hii nchi ya mama Kizimkazi si ya wale.
Kabisa.
Ah, wewe vipi bwana?
Kwenye ile bilioni 4 tunanicha
Usinitajie mambo ya uongo, sitaki bwana. Unajua siku nilienda kichwa kiliniuma sana hadi nikalazwa.
kwenye bilioni 4 pale.
Kichwa kiliniuma sana hadi nikalazwa, usinikumbushe hayo mambo. Juzi ndo nimetoka ICU ujue, niliwekewa drip nini, maana ni mshtuko mkubwa. Hiyo bilioni 4 kaanza kuitaja tangu magazeti ya alasiri hajafungiwa da leo. Nanunua ndege, nanunua ndege. Ah, paka leo. Wewe unajua alasiri zimezuliwa lini? Kuna magazeti ya jioni yalikujaga kabla Instagram hazijatokea. Kaanza kuongea mambo ya ndege. Hivi si unanielewa? Kuna magazeti yalikuwa yanaitwa Alasiri da leo ya jioni ya saa 10. Ndio habari hizo kaanza kuziongea tangu miaka hiyo kabla hata Instagram haijaja paka leo.
Lakini inaonekana kwamba kazurumiwa na
Labda unasema wewe, labda ulimdhulumu wewe. Wewe ndevu kama Yuda ndio ulimdhulumu. Kudhulumiwa unajua wewe. Acha hizo habari bwana. Hem, tuendelee na mama, mambo ya mama Kizimkazi. Mama leo kaamkaje? Rais wetu Samia Suluhu Hassan kafanya jambo gani kwenye nchi tufurahi wananchi wake? Usinihadisie huyo mtu mpiga mziki bwana.
wamesema iko kisheria sasa hivi, haki zake na Baba Levo aliposti akasema bana, jambo limeenda kisheria, lazima warudishe hizo hela.
Labda haki ya Baba Levo wala watoto sio wake, ndo haki itafuatiliwa hiyo. Lakini haki nyingine ya ndege hamna, pita kule.
Wewe.
Labda haki ya Baba Levo wala watoto sio wake, ndo haki itafuatiliwa, lakini haki ya ndege hakunaga.
Lakini na nataka tulizungumzie kidogo penzi la Zuchu na Diamond. Unaona ndo
Samahani bwana, usiniingize hawa watu mistaki. Ah, nihadisie mambo ya mama Kizimkazi.
hivi wamekosea.
Rais leo anakwenda wapi? Rais leo yuko wapi? Ah, usinihadisie hawa watu.
Wamekosea.
Hem, rudia tena, nani?
Zuchu na Diamond ndo unaiona?
Ndo nani hawa watu?
Wajui kabisa.
Simjui mimi hawa watu. Sio wote, wote siwajui. Mimi namjua mama Kizimkazi, rais wa nchi basi.
Hivi ukisikia mtu anasema Diamond ndo msanii mkubwa Tanzania na Zuchu kwa watoto wa kike ndo anaongoza kwa msanii
Ndo nani? Ndo nani? Hivi ndo nani alomtaja jina lake lingine anaitwa Zuhura sijui nani? Mimi namjua Zuhura jina la Kiislamu kwa Mwananyamala pale kwa Kidile, karibu na makaburi. Kazaliwa makaburi haya hapa.
ila Zuchu ulijui.
Bwana samahani, mimi namjua rais wetu. Usinitajie bwana, wewe mwandishi wa habari utaondoka hapa. Nitajie serikali imefanya nini leo, unakwenda wapi Doto kikazi maalum ya kiserikali, na hapa ipo. Nimerudi nayo kutoka Dodoma ninayo hapa. Maana wengi walisema oh, pale umehojiwa hauna, ipo, wamenirudishia Jamhuri ya Muungano ninayo hapa.
Ai,
Si halali, halali. Hii halali bwana.
ya kujilinda.
Si uone maadui mapua anavyonifuatilia.
Una Kwa harakati.
Achana naye mtu mjinga huyo bwana. Mjanja anakaga apartment chumba kaa chungu. Hivyo ona akiwa utakaa apartment chumba kaa chungu, ukilala unapangiwa. Ngoja mwenzio apande girlfriend naenda upande.
Ila Mwijaku aliwahi kuzungumza kwamba yeye ndio influencer wa kweli kwa sababu anapata hizo misha za kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo yeye anatakiwa kujiita influencer ila sio wewe. Au
Hemu ngoja. Unajua hapo umekuja umewataja kama maadui 7. Hemu hapa fuata ulichokifuata. Influencer ni Mungu duniani na Doto Magari basi.
wewe. Mwijaku haingii.
Usinitajie watu wa nini wewe? Wewe ndio.